Location ya kwangu kucha. Mimi hutanitishia maisha. Mimi sio wa vijana wadogo wadogo wenye unatomba tomba hapo nje unakuja kunitishia maisha. Mimi Kiki, you are trying the wrong person by sharing my private videos. You are trying the wrong person, Kiki. Wacha venye unaandika hapo "I'll humble you." Mimi ndio nitakuhumble. Na uko hapo WhatsApp ukiniambia "I will protect you and Gilo. I'll protect you and Gilo." Umbwa wewe, naenda umeshare hizo nudes. Tauna akili. Sio ndio umeshare hizo nudes? Na uko hapo kwa WhatsApp yangu, "Ah, I'll protect you. I'll protect you. I'll protect you." Umbwa wewe. Mimi hutanitishia. Mimi Kiki, mimi si hao wasichana wadogo wadogo wenye unakuja kutishia maisha. Ati I'm dating governor, ati niko na governor. Governor angoa. Mimi nitakukanyanga, nitakupeleka mbio. Mimi sio unaandikianga hapa ati "I'll humble you, I'll humble you." Ati "I'll humble you." Mimi nikuogope ati juu uko na vitambaa za red kwa building yenye haijaisha? Mimi si hao. Mimi Kiki si hao. Mimi sikuogopi. Ati kila mtu kuwa nakuogopa. Mimi sikuogopi. Mimi sikuogopi. You have tried and you have bringing me down. Umejaribu, umejaribu. First ukaniambia nitoe mimba. Ukaniambia ati yo Hannah, ati yo, ati mimba ni ya Samira, I want to confirm something. Nikakwambia yes, ni yake. Kidogo kidogo.
Hivyo ndivyo anataka kunifanyia mimi, anitolee.
Oh.
Ni sawa.
Si alikuwa ati ukiamua mimi kama wakati nilimwambia niko ready kuweka mimba, si aliniambia "I got you." Alitumianga hata shilingi hata moja? Alinitumia shilingi hata moja? Kiki, vile venye unaandika "I'll humble you" na mdomo, mimi I'm not one of the girls you'll humble. Sawa? Sawa, you are trying the wrong person. Umejaribu kunimaliza in any way kila siku kila siku. Umejaribu. Mimi I'm the wrong person, Kiki, to try. Mimi I'm the wrong person. Hiyo uchawi mimi hata ukuje na shetani mwenyewe mimi hawezi nipata. Mi si wale wenye unaenda hizo incomplete building, unaenda huko unaweka vitambaa za red, alafu unapeleka ati Gilo akakataa, ndio maana hata Gilo akabuy rosary. Mimi I'm the wrong person to jaribu. Mimi na uwezi, mimi Kiki, mimi si wale unatumianga uchawi ama nini. I'm the wrong person.
Wacha nikwambie guys.
Mimi hata atume Samir, hata atume shetani mwenyewe mwambieni mimi ni nani.
Let me.
Atume hata shetani mwenyewe. Mimi haezi niona mimi.
Wacha nikwambie ni venye mtu huyo mwanamke mwenye mnasema hapo.
Hivyo pesa analipa akina Truth Watchdog na Raf.
Wacha nikwambie huyo
Amejaribu anyway kuni bring down. Kiki, this time haunipati. Kiki, mimi utaniua na depression.
let me let me let me, let me tell you this.
Mimi ndo nitakuwa na hiyo depression mbwa hii.
Ni venye nyinyi mnaongelea Kiki mnafikiria Kiki ni binadamu wa kawaida. Kiki si binadamu wa kawaida, hata hana huruma. Hata sasa hivi mkimuongelea muongelee kutoka asubuhi hadi jioni, Kiki hana huruma. Mimi ndio nime mimi ndio nimedeal na Kiki leo.
Anataka fame. Anataka fame, nilimkataa kabisa.
Nimedeal na Kiki leo akiwa ameteka bibi yangu mateka. Nikaongea na Kiki, nikampembeleza, nikafanya nini? Kiki ni mtu mwenye ako na roho ngumu and she does not care. You mnaweza muongelea leo mumalize, haezi care. But I know what she cares about. Na the one thing that he cares about ni huyu mwanaume mwenye anaitwa Godana, gavana wa Tana River mwenye anampea kichwa. Huyo ndiye amepea Kiki kichwa. Baby boy, governor, mzee, babu, na kuita na kuambia huyo mwanamke ndiye atakuharibia kitu kenye kila kitu uko nacho, huyo ndiye atakuharibia. Umempea kichwa huyo mwanamke, anakuja hapa anadhalilisha kila mtu, anafanya yeye ndio kila mtu, anaona yeye ndio Yesu Kristu. We are supposed to tumwabudu yeye. She came here threatening me because she took advantage of her own sister. She took advantage of her sister because I was honest with her own sister. Kwa sababu mimi na Giro we don't have secrets. We share everything. Mimi wakati hiyo mambo ilikuwa imefanyika hapa nikaambia Giro, "Can you delete all the videos zenye ziko kwa simu zangu so that we can move on fresh?" Huyo yeye akadanganya sister yake eti nitumie, nitumie, nitumie. But yeye hana akili kwa sababu aliachia class 6. Akaenda tena akanitumia hizo videos kunionyesha ako nazo. I have evidence that shows clearly. Kwanza hizo takataka tatu zenye zimekuja kuonyeshana zinasema ziko na videos. Tuanzie na Lady Jacqueline, mwanamke mwenye hana akili, hana mbele wala nyuma, anasema anatetea wanawake wengine na yeye ndio anaexpose wanawake wengine. Yeye kwanza ndiye ametutumia hizo videos. He's the first person who is going to be, yeye ndio wa kwanza tunachukua kotini. Takataka ingine ni Truth Watchdog. Takataka ingine ya tatu ni hiyo takataka inaitwa Rafumuri yenye ina mbele wala nyuma. Wanajifanya hapa eti hizo videos zimetoka from nowhere.
They can't come here and tell us wametoa wapi hizo videos, and we know videos zimetoka kwa Kiki. Na Kiki ndio ameanza hizo maneno hapa, 'cause I have evidence akinithreaten nazo at almost 4 days ago. Sasa kwa sababu leo amekidnap my wife for almost 10 hours and eventually my wife was able to escape. Nikamtoa Mombasa, nimemleta Nairobi, ametoka kwa hiyo mateso, tukamwachia kila kitu, imemuuma. Now she wants to come here and think that she will come and expose people that we are supposed to go and kama Godana, wewe ndio unadanganya hiyo pipi yako. Godana, kama wewe ndio unadanganya hiyo pipi yako, this is your last year to be a governor in Tana River. This is your last year to be a governor in Tana River. Na mtaenda na huyo Kiki jela, nyinyi wawili mtaenda na huyo Kiki jela. Mmezoea kuua watu wa watu, mmezoea kuua watoto wa watu, mmezoea kutoa watu kafara. Munitoe mimi kafara. I don't know, I don't fear any of you guys. Munitoe mimi kafara sasa, nyinyi matakataka wawili. Huyo class 6 wako mwenye anakudanganya ndio mnakuja kutoa watu nao kafara hapa. Niliwaambia vizuri. I told you guys my wife was suffering. Mkasema, "Oh, Samira anadanganya, Samira na clout chase." Look at this devil. Anajionyesha sasa hii. Hawezi jificha kwa sababu hapendi kushindwa, na leo tumemshinda, tumempiga 2-0. Tulijifanya wasembe, tukajifanya tukatoroka. Giro ametoroka, amepanda motorbike kutoka Nyali hadi Mombasa Airport, amepanda motorbike. Nimemchukulia Uber huko karibu afike kwa airport kwa sababu pikipiki haziwezi ingia kwa airport. Nimemchukulia Uber, imemfuata huko, imeenda kumuingisha kwa airport. Anatoroka kwa nini? Anatoroka kutoka kwa sister yake. Eh? She's the real devil. Amekula watoto wa watu wangapi? Niko na register ya watoto wa watu amekula hapa na sitaki kuiongea sahi. Hapa whole register ya watoto wenye amekula. Watoto wa watu wenye ametoa kafara kwa hii dunia. I have a register. Kuna wenye wanajificha lakini watatokezea kwa sababu we don't fear you anymore. We do not fear you and your husband anymore. Godana, tell your wife she will be, hiyo ndio atakuwa mwanzo wako na mwisho wako. You will never be anything in Tana River again. In fact, you will be impeached before hata 2027 ifike. You think you can come here and expose other women? Ndio ukuja kusema eti ni Samira ameexpose? You don't know the kind of agreement I had with them or where I got those pictures from. You came here and admitted that ulichukua sister yako, ukamchukulia account, ukaangusha hiyo, ukaangusha hiyo account na yako. You send me those videos, I have them. And I can prove that you are the one who was threatening me and you are the one who is exposing nazo matakataka zako. Truth Watchdog, Rafumuri and Red Shakri, you will answer. You will tell us where you got these videos from. Because nyinyi watatu ndio mnasema mko na hizo videos na nyinyi watatu ndio tumeona mkiongea na hiyo takataka, mtakuja hapa mtuambie mahali mmetoa hizo videos. Eh? You are not going to intimidate us. Nilikwambia Kiki, nilikwambia mchana umegusa pali pabaya. Ukafikiria ni mchezo, ukanitishia, ukaniambia wewe uko na governor. Godana, I'm telling you this is the end of you, Godana. Kama wewe unafikiria wewe ni mzee umeoa watu umetupa hapo River Nyara. I swear to you, Godana, this will be the end of you. We are coming for you and your stupid wife. We will expose you. We have deep secrets. Hiyo ushirikina yenye mnafanya itaisha. Na wenye wanaogopa watakuja hapa peupe watasema. Hiyo ushirikina unafanya, mfanye, mshikane, mfanye na kila mtu mwenye mnataka. Hata mshikane na wenye wako kwa nguvu. We don't fear.